Ukisoma kitabu cha Pep Confidential cha Pep Guardiola, kuna sehemu ambayo amezungumza kwamba mchezaji aliyempa wakati mgumu zaidi kufundisha mpira wa miguu ni Lionel Messi.
Mm.
Na unajua Pep inawezekana anamwamini Messi kuliko hata anavyoamini watoto wake, inawezekana hivyo. Pep Guardiola anasema mimi falsafa yangu ilikuwa haitaki mchezaji akae na mpira sekunde 20.
Mm.
Lakini Messi alikuwa anaweza kupunguza watu 10 na akapatia. Anafanyaje? Anasema ilikuwa ngumu sana. Alijaribu kumfundisha aache hiyo tabia lakini kashindikana.
Mm.
Na yeye akaona sasa nafanyaje wakati mtu ananipa matokeo. Ndio maana Chisano hapa ametoa reference kwamba usifananishe hawa watu ambao wamezaliwa kwa ajili ya mpira na wachezaji ambao wanafanya mpira kama plan B ya maisha baada ya shule kushindikana ama vitu vingine vya namna hiyo. Na bado naendelea kuamini kwamba performance ya mchezaji mmoja mmoja wakati fulani ni muhimu sana kusaidia kwenye malengo yako, lakini nafikiri cha kwanza nahitaji zaidi kufanya kitu kwa ajili ya timu, na ndio maana individual brilliance sasa hivi kwenye mpira ni sehemu chache sana ambayo ina nafasi kuliko team collection ama collective teamwork ambayo timu nyingi sasa hivi zina emphasize. Ndio maana sasa hivi huwezi kujua nani ana kipaji cha mpira, nani hana kipaji. Ni mara chache sana unaweza kugundua hicho kitu kwa sababu timu hazijaruhusu kila mtu acheze anachokitaka.
Mm.